Kama mshipi. Wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa. Kwa hiyo wakao mbali kabisa huogopa ishara zako. Milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Umeijiria nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Moto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiye uitengenezaye ardhi. Matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Uyadondokea miisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha, na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka, yanashangilia, naam, yanaimba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu. La kwanza, Mungu ametamalaki. Mungu anakaa katika sifa. Mungu anakaa katika utukufu. La pili, Mungu anasikia maombi. Usichoke, ila uwe na hekima. Unajua kuna mtu anakuja kanisani kila siku asubuhi, ajielewe hata naomba nini. Leo akija tuombe nini, yuko. Akija kesho hivyo. Natamani una jambo moja ambalo nikwambia sasa, omba binafsi. Unamlilia Mungu kwa ajili ya hilo kila siku. Mzigo wa kila siku. Yaani kuna jambo likusumbue moyo wako mpaka limetokea ndio liachie. Usiwe mtu ambaye unakuja asubuhi, kesho hivyo hivyo. Hiyo sio dua peke yake. Yako ya maombi ya jumla tunakemea, haya maombi ya vita. Hayo ni ya muhimu. Lakini ndani ya moyo wako uwe na siri katika mwezi huu, ili ndo nitakalomlilia Bwana mpaka nimuone, ili nitakapandisha mlima Baba. Nikiombea tu, omba mwenyewe sasa. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya hili. Ongea na Mungu wako kwa maumivu mpaka uone majibu yametokea. Kwa sababu nini? Mungu anasikia dua. Kiongozi wangu mmoja alisema, ogopa sana kuombaomba ovyo, usije ukapewa kile unachokiomba. Narudia tena, ogopa sana kuombaomba ovyo, usije ukapewa kile unachokiomba. Kwamba wewe unaweza kuomba upate utajiri, after Mungu akakupa utajiri. Je, uko tayari? Au ndio utakuwa unataka Mungu akupe gari alafu kuomba kwa ajili ya mafuta ya gari? Je, utapata mafuta au utakuwa ndio jaribu? Unataka Mungu akupe nyumba alafu muombe Mungu akupe shughuli ya kufanya ili uweze kuitunza nyumba. Je, utaliweza hilo jaribu? Kwa sababu nilikwambia juzi, Mungu achukui nyumba akaishusha, haijawahi kutokea. Katika Biblia hii Mungu hakuumba nyumba, wala Mungu hakuumba gari, wala Mungu hakuumba simu. Mungu atakupa shughuli itakayokupa simu. Mungu atakupa shughuli itakayokupa nyumba. Mungu atakupa shughuli itakayokupa gari. Mungu atakupa shughuli itakayokupa chochote, kwa sababu Mungu amekufanya kama sehemu ya uumbaji wake. Kwa Mungu atakupa mlango. Sasa uwe tayari kupokea. Usiwe mtu ambaye umeshaomba alafu Mungu anakupa shughuli una sita, alafu sijui unategemea muujiza gani utokee, sijui wapi, sijui. Yaani unakuwa mtu ambaye hujielewi. Kwa unapomuomba Mungu uwe tayari kupokea. Na muujiza unaweza kuwa katika namna ya jela. Yusufu alipoona muujiza kuwa mkubwa, Mungu akampeleka gerezani. Usilalamike jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako. Jua ni kwa sababu, kwa maana Mungu anajua mipango ya maisha yako, anajua unaenda wapi. Don't worry. Ukikutana na mtu ambaye analalamika, chochote kinachotokea, maadamu unaomba, maadamu umemkabidhi Mungu, lolote linalotokea kwenye maisha yako, jua ni mpango wa Mungu. Yusufu anaomba kuwa waziri mkuu, anaenda kuwa usiboi. Ndio muelewe Mungu sasa. Huko huko Mungu ndo anakupitisha, na Mungu anatamani akuandae ili asije akakupa kitu kikubwa ukashindwa kukimiliki, ukashindwa kukiendesha, ukashindwa kufanyia kazi. Kwa hiyo unapomuomba Mungu kuwa tayari kupokea pia. Na njia za Mungu kupokea sio lazima njia moja. Lakini hakuna kitu kinaitwa shika simu, ita pesa ingie. Huo ni wizi na ni utapeli. Acha ujinga huo. Mwamini Mungu kwamba Mungu ataichukua mikono yako hii, atakupa nguvu za kupata utajiri. Mungu ni mwaminifu, atafungua mlango wa kuweza kufanya kitu. Hilo jambo la pili la msingi sana napenda kulisisitiza. Jambo la tatu na la mwisho, Mungu ni tajiri. Mungu sio masikini. Mungu kukupatia wewe utajiri ambao hujawahi kusikia ni rahisi tu, wala haimuumizi kichwa. Kama anapoamka asubuhi tu anaachilia mkono wake.
Mungu kukupa mahitaji yako wala sio issue, kwa sababu anaweza kuumba. Unajua Mungu sio kama mwanadamu. Ukinifuata mimi unataka hela, kuna kipindi nitaishiwa na mimi. Kikapu kinakauka. Kuna kazi tunafanya, kuna wakati tunakwama, tunasema sasa ngoja tusubiri Bwana afanye jambo fulani, kwa sababu mwanadamu ana mipaka. Lakini Mungu ni unlimited, hana mpaka. Kwa ukipata kibali kwake, eli mtu yule apataye kibali kwa Bwana, umemaliza. Kama ni mtu wa kujipendekeza, ni kwa Mungu. Hakuna mwanadamu na tunatumaini hata maisha haya yajapopita, tuna maisha mapya, lakini hayapiti. Tutamaliza hii safari katika jina la Yesu. Haleluya. Hatutaishia njiani, azikwi mtu mtoto hapa. Tutamaliza kwa ushindi na tutakwenda kulala tukiwa tumemaliza safari, tukiwa tumekula miaka ya kutosha, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi katika jina la Yesu. Kwa muombe Mungu, Mungu hatakuacha. Neema ya Mungu ni kubwa na rehema zake zinakusubiri. Ujipange vizuri, ujipange kwa uhakika, naye atafanya katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na hiyo, naomba tuimbe beti mbili za wimbo namba 114, alafu tumshukuru. Mshukuru Mungu kwa namna ya tofauti siku ya leo. Shukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Bwana
Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uweza wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Nikitembea, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unavuma. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Inua sauti yako mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante. Nashukuru kwa ajili ya usiku uliopita. Tumelala kama watoto wadogo. Utukufu wako umetuzingira. Umetupa njozi za ushindi. Umetupa baraka ya kuwepo tena nyumbani mwako siku ya leo asubuhi mapema. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunashukuru kwa ajili ya wema wako Bwana na rehema zako ambazo hazikomi kila siku. Uaminifu wako Bwana ni mpya kwetu kila asubuhi. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Asante. Tunashukuru kwa ajili ya ibada hii. Tunashukuru kwa saa hii Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu na shukrani. E Roho Mtakatifu wa Bwana, karibu. Roho Mtakatifu wa Bwana, tuongoze. Roho Mtakatifu wa Bwana, nena nasi asubuhi ya leo. Damu ya Yesu kabariki ibada hii. Baba, anza nasi tena kipindi hiki. Tunaomba pia neema ya kumaliza nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tumalizie beti zilizobaki, wimbo namba 114. Kama wewe Mungu ulivyomupeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, dunia tambua ni vigumu.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie
Kristo asifiwe. Tunamshukuru Bwana tena kwa saa hii na asubuhi ya leo, somo ambalo litatuongoza, natamani unielewe vizuri. Asubuhi ya leo ni somo linaitwa Nipe Mlima Huu. Nipe Mlima Huu. Unajua, ngoja nikwambie, ukiangalia spika hii ambayo imetengenezwa hapa, katika spika hii kuna chuma, katika spika hii kuna mbao, katika spika hii kuna wavu, katika spika hii kuna plastiki. Lakini ukiangalia vilipokuwa vinakuwa barabarani, ukiangalia chuma hakiko barabarani, huwezi kukuta. Kwa Mungu ukisema nipe chuma hiki, maana yake unataka kutengeneza kitu kikubwa. Ukiwa ni Mkristo ambaye umeokoka, matatizo na changamoto ndio namna ya ngazi ya kwenda juu. Maadamu umejikabidhi mikononi mwa Mungu, usiogope matatizo na changamoto. Usikate tamaa unapoona mambo yamesimama, yamegoma. No, jua ni ngazi ya kukupeleka kwenye utukufu mwingine. Kwa unaposema Mungu nipe mlima huu, Bwana Yesu anasema hivi. Labda nianze taratibu. Natamani somo lielewe vizuri sababu ina maana kubwa sana kiroho. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Mathayo 17:21. Natamani Mungu atupe neema leo somo hili likae vizuri kichwani kwako, lakini kikaa litakusaidia katika mambo mengi sana. Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 anasema, wa 20 anasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kariadrobosekori. Kwa sababu ya nini? Upungufu wa imani. Kwa maana ami nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Mungu ni Mungu wa mambo yoyote yanawezekana. Sasa Bwana Yesu anatupa tabia ya Mungu ndani yetu kwamba yale ambayo yalikuwa magumu, magonjwa ambayo yamekukamata, shida ambazo zimekukamata, hali ya uchumi ambayo imekukamata, anasema unaweza kuiamuru, unatakiwa uitamkie. Kuna wakati wanaambia mifuko yangu, mifuko, tafuta hela katika jina la Yesu. Alafu najicheka mwenyewe, mimi niko kichao ndio niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naiambia mikono yangu, mikono yangu tafuta hela kwa jina la Yesu. Unaitamkia. Naliambia gari, we gari, hii mambo ya kwenda gereji kila siku sitaki. Stop katika jina la Yesu. Litamkie jambo, tatizo lako. Wewe tumbo, sikiliza, umezidi, sikutaki tena, unaletea maumivu kila siku. No, sitaki. Wewe ujauzito, kwa nini hauingii? Aya, kuanzia leo nataka uingie sasa katika jina la Yesu. Kuna mambo unatamka kwa imani. Kazi yako ni kutamka, anayefanya sio wewe, anayefanya ni Mungu. Anasema Zerubabel, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho wangu Mtakatifu. Kwa unapotamka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naomba nikwambie kile kitu kinasikia na kutenda zaidi ya kile. Anasema kinachowasumbua kwenye maisha yenu ni imani. Imani maana yake nini? Ni kuona kile ambacho unakitamka kimetokea. Ndio maana Yesu akasema ukimtazama mwanamke alafu ukatazama jinsi anavyotikisa tikisa mikono chake, umeshazini. Maana yake ni kwamba imani ni kile unachokiwaza kichwani kwako, ni kile unachokiona kwa akili, sio uhalisia. Ili uhalisia uweze kutokea, tendo la mwisho ni tendo la mwisho kabisa, lakini tayari moyoni mwako ulishafanya kile kitendo. Maana yake ni kwamba chochote unachokiwaza ukakitamka kwa imani kimekuwa cha kwako. Kwa jifunze kutamka. Leo niliambia jengo, nilikuwa niliambia jengo hili wiki iliyopita, nikasema wewe jengo sikiliza hapo nje. Nikasema wewe, yaani ndio unabaki hivi sasa, nakuamuru mwaka huu lazima uishe na tutapiga mpaka rufu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sitaki uishi, mwaka huu tutapiga tiles hapa. Umesikia jengo? Sasa mwaka huu lazima ukubali kuingia tiles. Naongea kama kichaa, lakini ndivyo mambo ya imani yalivyojengwa.
Misingi ya imani, tamkia jambo, jambo unapoliona kwamba wewe ukata. Mimi sasa nahitaji hela. Haya, nakuamuru sasa hela zipatikane katika jina la Yesu. Wewe nguo umechakaa sana, sikutaki. Sasa nataka nguo mpya. Nataka ujifunze namna ya kusema ya mambo. Wewe ugonjwa wa kichwa, kila siku unakunywa Panadol. Sasa ugonjwa wa kichwa, sikiliza. Tena sikiliza vizuri. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, pona kuanzia leo. Umemaliza. Anasema hakuna jambo litakaloshindwa kuwezekana. Sasa nimekwambia uwe makini, usije ukaomba kitu alafu kikatokea ukaanza kulia. Mmoja akasema katika jina la Yesu, jirani yangu ananisumbua, afe leo. Jirani yake akafa, kumbe alikuwa anaomba chumvi. Sasa wewe unataka afe kwa nini? Amekuchokoza tu kidogo. Usije ukaomba kitu ambacho ukielewi na wewe, kwa sababu unaweza kuomba Mungu akafanya alafu ukaanza kutetemeka tena mwenyewe. Nilikuwa natania wewe, huwa hatuna utani katika ufalme huu. Kuna kipindi tulikuwa na matatizo na keyboard, Alpha anajua. Kila siku tunasafirisha mpaka Dar es Salaam. Tukamwambia sasa keyboard sikiliza. Imetosha. Hii mambo ya kutusumbua sumbua, nyamaza kuanzia leo. Mpaka leo hamna kitu kinachotokea. Ninapenda nikwambie, imani ni maamuzi ya wewe kufanya na Mungu anafanya, lakini lazima uwe crazy kidogo. Lazima uwe kama Elia hivi, zimepapa kwa watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sio mambo ya kawaida. Lakini anamalizia 17:21. Anasemaje? Anasema kwamba mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna ngoma unaiambia, mfano nimekwambia kuhusu hili jengo. Katika jina la Yesu, jengo lazima uishi, lazima tukuwekee tiles, lazima tukupige lipu, lazima tupige na rufu, lazima tuweke na AC mwaka huu. Alafu unajiuliza hela inatoka wapi? Hayo sio maswali yako hayakuhusu. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana wa mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo ambayo hayajaja bado, hayajatukia bado. Ndio Yesu anataka. Sasa sikiliza kwa makini. Unajua nilipokuwa natafakari asubuhi nikasema, ili somo wana siku Roho Mtakatifu akanipeleka kitabu cha Yoshua. Nikasema, oh, chochote Yesu anachokisema kina maana. Tuangalie kitabu cha Yoshua ile sura ya 14 mstari wa 12. Yesu aliongea kitu ambacho nikafurahi sana. Nikasema, aisee, Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu kumbe hakuna neno alilosema Bwana Yesu bila kuangalia maandiko ya nyuma. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 14 mstari ule wa 12 anasema kitu ambacho cha tofauti sana. Kitabu cha Yoshua sura ya 14 mstari wa 12, nitaomba nisome katika jina la Yesu. Haleluya. 14:12 anasema hivi, sikiza kwa makini. Anasema, basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku ile jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji iliyokuwa mikubwa yenye boma. Uamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Sasa ukisoma historia hii unakuta ni mtu anaitwa katika wapelelezi 12 waliokwenda kupeleleza nchi ya ahadi, alikuwepo mmoja alikuwa anaitwa Caleb, ambao ni wawili tu waliweza kufika nchi ya Kanaani, Caleb pamoja na Joshua. Na walipokuwa wamefika ile nchi ya Kanaani, waliambiwa ni nchi imejaa maziwa na Mungu anakuambia, najua mawazo anayokuwazia, najua mipango ulionayo, lakini Mungu anakuletea msitu. Mungu anakuambia, najua mawazo anayokuwazia, nitakupa spika za kanisa. Mungu anakuletea chuma. Mungu anakuletea mbao kutoka Iringa. Mungu huwa aleti kile unachokiwaza. Kwa Kalebu katika mstari wa 14 12 kitabu cha Joshua, alifika hatua, amefika nchi ya Kanaani na aliahidiwa na Mungu kuhusu nchi ya Kanaani. Akamwambia Joshua, sikiliza, mimi siogopi. Ndani ya mlima huu, matatizo haya, ndani ya shida hii, ndani ya magonjwa haya, mimi ndo natokea. Bwana Yesu asifiwe. Nipe huo ugonjwa. Najua Mungu atanipa nafasi ya kufukuza. Siogopi ugonjwa. Wewe ugonjwa, sikiliza. Sasa nakuamuru kwa jina la Yesu. Haya, ondoka katika mwili wangu. Ondoka katika mwili wangu. Hii damu sijui kila siku imefanya nini? Sitaki. Toka. Na naomba nikwambie, katika maisha yangu yote kuna wakati unakuta mtoto asubuhi ana mafua kidogo. Nikitoka hapo nje naambia, wewe mafua, sikiliza.
Mimi napohubiri sitaki unisumbue kuanzia leo. Naomba nikwambie, kesho nitakuja hapa, hakuna kitu kinaitwa mafua. Jana nilikuwa naenda kuomba, nikashangaa kimafua fulani kinakuja. Nikasema kuanzia sasa nitakiwa niombe, usinisumbue. Alikuja. Kwa sababu tunakaa kimya, unabaki na matatizo yako. Sambia mlima huu ng'oka na unahama. Ambia mlima, lazima utamke. Unapotamka kwa nguvu na kumaanisha. Yesu anasema hivi, unajua Yesu alikuwa na akili sana baba yetu. Ile kitabu cha Mathayo 17:21 20 anasema mtakapokuambia mlima huu ng'oka, nenda katupwe baharini. Utakapoambia shida yako, utakapoambia mti badilika kuwa spika, kirobo saka kirobo saka. Utakapoambia kanisa kuanzia leo hii mambo ya kuweka carpet chini ya floor ambayo iko chafu sitaki, nataka kuweka tiles. Utakapoiambia nyumba ya kupanga, mimi sitaki kupanga tena, nataka kujenga nyumba yangu. Utakapoiambia shida kwamba sasa yatosha, sikutaki tena, Yesu anasema hivi, kama unamaanisha, kwa makini, kama unamaanisha, mstari wa 21, 17:21 Mathayo anasema utaingia kwenye maombi ya kufunga, kwa sababu unajua kwamba Mungu atatenda. Lakini kama umaanishi, wewe unakuta umesema haya mafua kwa jina la Yesu, ng'oka, achia pua zangu. Mungu anaweza asikuponye mafua hapo hapo, ila akakupa dawa mafua. No problem. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kusema miguu sasa sitaki kutembea kwa miguu, nataka gari. Mungu akupe gari. Mungu atakupa kazi. Atakupa kazi ngumu ambayo hujawahi kuisikia, lakini kupitia kazi ile Mungu anakukutanisha na watu ambao wanakupa kazi nyingine, ambao wanakupa kazi nyingine, baadaye unapata gari. Ndio njia Mungu zinavyokwenda. Kwa namna Mungu anavyofanya kazi ni imani unayochukua ndani yako. Siwezi kuwa mtu wa kubangaiza kila siku. Nahitaji kubadilisha mfumo wa maisha. Wewe maisha ya kubangaiza, haya nyamaza, nahitaji maisha ya utajiri. Sasa unachosema ni kwamba ukishasema hivyo, amua kuingia kwenye maombi ya kufunga. Amua kumtafuta Mungu kwa namna ya kufunga. Na nikisoma Biblia hii, naomba nikwambie wala sikufichi. Hii biashara ya siku hizi nakwambia funga siku 21 kavu. Usije ukathubutu, utakufa. Katika Biblia hii watu walifunga siku 3 kavu kwa mtazamo ambao ninao. Katika Biblia hii watu walifunga siku 365 kwa kunywa maji au vitu vichache vichache. Lakini ile kusema kwamba mmoja nakumbuka juzi ameenda kwa mtu kuombewa. Mgonjwa yuko na hali ngumu, anatembea kwa shida, hata kula ni tabu, akamwambia piga siku 7 kavu ndio utakapona. Siku ya tatu jamaa akaondoka. Akasema hana imani, huyu ndugu yenu alikuwa hana imani, alikuwa na mapepo. What? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vinaitwa pressure. Mmoja alikuwa anasema juzi, kuna vijana siku hizi wanakwenda wanakuja kutoka asubuhi mpaka jioni, wanakuja kanisani kama hapa. Kata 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 kata. Akasema subiri hao hata sijawapata bado. Akitakiwa karibu hata akili zitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kiimani lazima uyaangalie kwa akili ya ziada. Mungu amesema amekupa neema, unapotamka anafungua mlango mwingine. Wewe sio Mungu. Wewe kazi yako kujiweka katika nafasi ambayo Mungu atafanya miujiza katika nafasi yako. Mungu ni mwaminifu. Nipe mlima huu Bwana. Sijajua una mlima gani katika maisha yako. Kuna wakati unasema Mungu tuepushe na majaribu, lakini lugha nzuri tunasema tupe uwezo wa kushinda. Huwezi kukwepa jaribu kwa sababu maisha yalivyoumbwa, unapotembea tu kuna nguvu inakuvuta. Kuinua mguu sio kazi nyepesi, lazima umekula ugali. Maisha yameumbwa hivyo. Kwa tayari maisha yenyewe ni majaribu, ila Mungu akupe nguvu ya kushinda nini? Majaribu. Lakini akuepushe na uovu wa adui. Hiyo ndio siri kubwa. Kwa mlima maana yake ni kitu unachokiona mbele yako inakupa shida. Na nimekwambia njia ya kwanza ni kutamkia, njia ya pili lazima ufunge. Lakini nimekwambia usifike hatua ya kufunga kama watu wajinga. Unafika hatua mtu amefunga siku za kutosha mpaka watu wanambeba. Alafu anaishia hospitali kwenda kutiwa drip. Alafu anasema nilifunga kwa ajili ya Bwana. No. Hayo ni mapepo. Kufunga ni tabia ya Mkristo, lakini lazima hekima iwepo. Lazima ujue hili tempo, hii mwili ambao Mungu amekupa bado una kazi. Ndio maana naweza kuongea mbele yako leo.
Kwa ni vitu vya busara tu, lakini kufunga ni muhimu wakati mwingine. Ndio maana katika kanisa tumesema kama unaweza funga Jumatano na Ijumaa kila wiki, ukishindwa funga Ijumaa angalau mara moja kwa wiki. Lakini kama una jambo gumu, piga hata siku mbili tatu. Wengine tulishaacha hata kula mchana kwa sababu tumeshaweka utaratibu wetu. Kwa ni maamuzi yako, lakini kwa namna hiyo na kufanya roho yako iweze kuwa na nafasi ya kumwomba Mungu ili kwamba yale ambayo unategemea yatokee. Tuko bado mwezi wa kwanza mwaka huu, yale unayotaka kuitokee ni lazima ufike hatua kujiprogram ili uweze kufika kule, na Mungu anaweza. Yawezekana ukaona mlima mkubwa. Kalebu anamwambia Joshua, huu mlima unauona huu mlima Seiri nipe. Anasema yumkini Bwana atawaondoa maadui zetu. Alafu huyu mtu kumbuka, Mungu alimwahidi nitakupa nchi ya maziwa na nini. Ile nchi haishuki. Ile nchi inabidi kupambana, kupigana mpaka maziwa na asali yatokee. Leo Israel imejaa maziwa na asali. Leo mlima Seiri ambao Kalebu alipigana kwa ajili yake umejaa mashamba ya mizabibu, umejaa wanyama wazuri, umejaa baraka tele, kwa sababu alikuwepo mwanaume akasema, mimi nabadilisha matatizo nilionayo. Mimi nilizaliwa maskini, sitakufa maskini. Wazazi wangu walikuwa maskini, I will never be poor. Lazima awe mtu akusema hivyo, sitakubali mpaka nimeona Mungu amefanya jambo la tofauti. Kwa ni jambo ambalo unatakiwa ufanye maamuzi ndani ya moyo wako. Alafu Mungu anamalizia kwa sababu ya imani. Anasema mmeshindwa. Unajua Bwana Yesu ana akili sana. Akasema mpati kwa sababu hamna imani. Imani ni nini? Tamka. Alafu kitabu cha Marko sura ya 21, 22. Anasema sura ya 11 mstari wa 21 na 22, samahani. Marko 11 mstari sura ya 11 mstari wa 21 22. Anasema ukisema jambo maanisha. Anasema ukitamka jambo amini kwamba yale unayoyasema yamefanya nini? Yametukia. Kwa uwe makini. Ndio maana Biblia inasema kwa midomo yenu mtafanya nini? Mtakula. Kwa midomo yenu mtafanya nini? Mtakufa. Natamani kuanzia leo badilisha lugha yako ya kiroho, alafu mwache Mungu amalizie yanayobaki. Tusimame. Tutaimba wimbo namba 153. Sijui kama mwalimu anaujua beti yake, lakini natamani tuimbe kama tunaweza kuwa tunakumbuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimepita ulimwengu, ulimwengu ni nzuri, lakini sasa ulimwengu mwingine. Unaofahamu au hujui? Au hujui? Basi Bwana Yesu asifiwe. Wimbo mmoja mzuri sana nisikia moyoni mwangu ukiimba, lakini tuimbe Hapana Rafiki Kama Yesu, beti la kwanza na pili. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, oh yu pekee. Hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru asubuhi ya leo. Baba, nimekuja nyumbani mwako mwaka 2026, Maliza kwa aibu katika jina la Yesu. Aina yoyote ya mkakati wa aibu kinyume na maisha yangu leo, kwa jina la Yesu, ewe aibu, ninakutamkia kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia njia yangu, achia uhai wangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia maisha yangu, shindwa wewe katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatamka 2026 nitakaa katika kiti cha furaha, itakuwa ni furaha juu ya furaha. Ewe mifuko yangu, ninakuamuru usiishiwe mwaka huu katika jina la Yesu. Ewe mikono yangu, nakuamuru pata hekima ya kufanya mambo makubwa 2026 katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kudumaa, ninakataa roho ya kukaa mahali pamoja katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote inayosema nimekwisha, nguvu yoyote inayosema mwisho wangu umefika, leo wewe nguvu unanikatisha tamaa, kufa kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mawazo yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ucheleweshaji, uzembe katika maisha yangu, aina yoyote ya kutojituma, aina yoyote ya kukaa bila chochote, leo ninavunja hiyo nguvu. Achia akili yangu, achia mawazo yangu, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba asubuhi ya leo umeniahidi, unajua mawazo ulionao juu yangu, ninakushukuru. Ninaomba neema, kile ambacho nakiona kwa nje, nipe neema ya kufanya lolote, nikiuamuru mlima mbele yangu ukapate kung'oka. Naomba Baba, huu mlima ambao umeota mabua ukaote miti myema, ukaote mbegu nzuri katika jina la Yesu. Chochote kinachosimama kati ya mimi na mpango wa Mungu juu ya maisha yangu, ninakikemea. Achia njia, toka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, aina yoyote ya aibu, magonjwa, maradhi, mimi sio sehemu yako. Kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo. Sitaaibika, maana Bwana yuko pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, e Mungu wa Yusufu, inuka asubuhi ya leo Baba, sababisha utukufu wa maisha yangu upate kuonekana. Ninakataa umaskini, ninakataa kuishiwa, ninakataa mateso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, mkono wote wa adui ambao unasambaratisha mafanikio yangu, ambao unafanya nikipata hela nianze kuzitumia vibaya, ninaomba leo huo mkono wa adui uliotumwa kusambaratisha huduma yangu, kusambaratisha maisha yangu, kauka leo, kauka leo katika jina la Yesu. Endelea kumwomba Mungu kwa ajili yako. Unajua mlima gani? Ongea na Mungu wako kwa ajili ya mlima ambao unasumbua maisha yako. Mwambie Baba, nahitaji neema, nahitaji kutoka kwenye mlima huu. Ikarabose koriandaraba ekariandaraboshe koriandarabase remeza koriandarabosha koriandarabo regebakariandarabosa koriandaraba rigabakariandarabose koriandaraba remeza koriandaraboshe koriandaraba ligabakariandarabose koriandaraba remeza koriandarabosha koriandarabo rebasionorobosha koriandaraba regebakariandarabosa koriandaraba rigabakariandaraboshe koriandaraba rekabakariandarabose koriandaraba kariandaroboshe koria rigabakariandarabose remeza koriandarabosha koriandaraba rekabakariandarabose koriandaraba remeza koriandarabosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mlima huu Bwana umesimama kinyume changu, ninaomba Bwana ukapate kusambaratisha, ukapate kusambaratisha katika jina la Yesu, ukapate kusambaratisha katika jina la Yesu. Mlima ambao unazuia huduma hii isipate kwenda kwenye utukufu.
Wa Nazareth. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya kupita juu ya mlima huu, kwa ajili ya kuweza kujenga utukufu wako katika mlima huu na kufukuza maadui yote, ili Bwana ukaonekane, ili Bwana ukajulikane na watu wakajua wewe ni Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana unajibu maombi. Asante asubuhi ya leo, wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Ombea kwa ajili ya taifa, ombea pia kwa ajili ya washirika. Baba, tunaombea kanisa asubuhi ya leo, tunaomba neema kwa ajili ya washirika wa mahali hapa popote walipo. Baba, tunaomba ukutane nao, tunaomba ukawaponye na kuwaganga, tunaomba ukawape kibali mbele zako Baba, tunaomba utukufu wako ukapate kuwazingira kokote waliko. Damu ya Yesu ukanene mema kwa ajili ya maisha yao, utukufu wako Baba ukapate kujidhihirisha kwao, neema yako Bwana ikaweze kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaliponye kanisa hili, ukaponye kazi yako mahali hapa. Yesu Kristo mwana wa Mungu, kajidhihirishe kwa ajili ya kazi hii. Rapo seko lienda rapasha. Tunaliombea taifa la Tanzania, amani ya Tanzania tunaitia Bwana. Tunaomba kibali Baba, ukatupe kibali cha kuabudu wewe kwa utulivu katika jina la Yesu, amen. Sema pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu, kwani ufalme ni wako, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilipokuwa naomba hapa, nataka nimalize kitu kimoja kidogo, nisikilize. Roho Mtakatifu akanifunulia kitu. Kuna Yesu alipokuwa anaongea kuhusu kuomba, kitabu cha Mathayo sura ya 6, namalizia neno hilo tuondoke. Akasema mnapoomba msi watu wa kupayuka payuka. Unajua sasa Roho Mtakatifu hapo alikuwa anaongea wakati naomba, napomalizia ibada akaniambia wakumbushe. Nikasema wakumbushe nini? Akasema kupayuka payuka maana yake nini? Nikamwambia sijui hata mimi, nifundishe Bwana. Akaniambia Bwana Yesu akawaambia wanafunzi, muombapo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Unaanza kumtukuza Baba, jina lako litukuzwe. Unaanza kumshukuru Mungu, ufalme wako uje. Unaanza kuruhusu ufalme wa mbinguni uweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa usio mtu ambaye unakuja, Baba, katika jina la Yesu naomba mchele na maharage na maharage. Hiyo ndio kupayuka. Kuwa na utaratibu wa maombi binafsi. Weka utaratibu, ndio maana yake. Maana yake Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ndicho Roho Mtakatifu alichoniambia. Kwa akaniambia Bwana, waambie. Sasa mimi nikasema nikae kimya, nikaushe, nimemaliza ibada. Naomba nikwambie, najua kuna mtu anapona kupitia hilo. Kuamua kuwa mtu ambaye unaomba kwa utaratibu katika maombi yako binafsi. Mungu akubariki sana. Natamka neema kwa ajili yako siku ya leo. Amani ya Kristo ikaende pamoja nawe. Utukufu wa Bwana ukafunike maisha yako katika jina la Yesu. Amen.